Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah.
Parachichi la kuonja hilo, parachichi la kuonja hilo, halinunuliwi. Parachichi la kuonja hilo, parachichi la kuonja hilo, halinunuliwi. Linashikwa shikwa, linachezewa chezewa, linaonjwa onjwa, lakini mwisho halinunuliwi. Linashikwa shikwa, linachezewa chezewa, linaonjwa onjwa, lakini mwisho halinunuliwi. Usitumie vibaya hiyo nafasi uliyo nayo wewe. Usitumie vibaya madaraka hayo uliyopata wewe. Usitumie vibaya hizo pesa zako ulizo nazo. Usiwanyanyase watu na cheo chako ulicho nacho wewe.
Mkoa wa Songwe, mambo ya location Safari ilikuwa kama hivi.
Lakini tuko huku Tunduma.
Kwa kweli kazi ni ngumu ya kushuti. Hii kwaya ya Israeli kwaya, mambo yanakuwa safi. Baada ya kutoka kwenye bajaji wanaingia safari ya kubeba kwa kichwa. Kazi ya kurekodi na mambo kama hayo, na hii ni mizigo AK mafurushi. Haya ni mafurushi sio ya dhambi, ni mafurushi ya kwa ajili ya hilo nitoke vipi mambo ya viwaro humo ndani ya mafurushi kama hayo. Mtazamaji wetu, tuko location. Tuna rekodi, tuna shuti video. Vukeni tuvuke.
Shimo shireke, shimo, shimo, shimo shireke, ukonge shashaki, ukonge shashaki,
Tuko wapi?
Tuko Tunduma, mkoa wa Songwe.
Mko Tunduma, mkoa wa Songwe. Ndio mnatengeneza video yenu sasa. Labda wategemee nini watu wanaotamani kuiona hii video yenu? Wategemee nini dada?
Watu wanaotutazama wategemee kupata mambo mazuri kutoka kwetu.
Ndio.
Kwanza ni kwaya nzuri, tunajiamini, tuna mwalimu mzuri, ndio maana tuko hapa.
Bwana, safi sana. Labda hii ni albamu yenu ya ngapi kurekodi video? Naona mnaliamsha vizuri sana. Ni albamu ya ngapi?
Hii ni albamu yetu ya kwanza.
Kwa yani mko vizuri kwenye albamu ya kwanza.
Tuko vizuri, mambo yetu ni mazuri.
Jifagie kwa kigelegele. Pigie kigelegele kwanza. Bwana.
Utajiona wewe ni wa kudumu, utajiona wewe ni wa milele, utajiona wewe.
Wapi mama? Wanawake.
Yaani nimekuja hapa waje watu waokoke, mtukuze Mungu.
Haleluya. Piga kidogo kamrusi. Mubashara kabisa. Nategemea nini kurudi Ileje?
Tunategemea tukirudi Ileje watupokee vizuri, afu albamu yetu wakapate kuipokea vizuri.
Ndio. Naam. Kazi. Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV, nitaka nikwambie kwamba hii ni kwaya iko location, lakini katika hii location unamwona mzee wa siku ametulia kidogo hapa.
Jina langu naitwa Jonas Ndimbo aka Shemeji ya Chaumbea.
Safi kabisa. Safi sana. Watu wangetamani kupata neno kutoka kwako. Hii kwaya labda una muda gani nayo, lakini nadhani kwaya inafanya vizuri.
Ni kweli kama unavyosema, sio muda mrefu sana, lakini ni watu ambao wanajitambua, wanajielewa pia tu.
Ndio.
Nafikiri ni wakati wa Bwana umefika.
Ndio.
Waliomba sana kwa Mungu waweze kufika kwenye malengo yao na ndoto zao, lakini sasa naamini ni wakati wa Bwana umeshafika. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili ndoto zao zitimie, wafike mbali zaidi, kwa kuwa wameamua.
Bwana safi. Labda kama mwalimu ulikuwa na ushauri gani kwenye hii kwaya? Nadhani ndio albamu yao ya kwanza. Mara nyingi kwenye albamu ya kwanza wanakuwa na uoga na mashaka. Labda kama mwalimu ungewashauri vipi katika wanapoanza kazi ya Mungu hii katika albamu yao hii?
Nitakachoweza kuwashauri ni umoja.
Naam.
Maana Biblia inasema umoja ni nguvu, pia utengano ni udhaifu. Na imani wakiwa pamoja watafika mbali zaidi, lakini wakitengana, wakiachana, wakimeguka, hawezi kufika popote. Wawe wamoja, amani ya Kristo ikatawale, watafika mbali.
Naam. Lakini tumeona kwaya nyingi kubwa zingine zimeshindwa kurekodi, lakini hawa wamepata ufunuo wa kurekodi video. Pia una lipi la mafunuo yao na ndoto zao hao watu wa Israeli kwaya?
Nafikiri ni maono yao. Mtu ukikaa kwenye maono yako na ndoto zako lazima zitimie. Lakini kama huna maono, huna ndoto, huwezi ukatimiza. Na imani walikuwa na malengo, haya ndiyo malengo yao yameshatimia. Cha kwanza walikuwa pamoja kwa ushirikiano wao, ndio maana wameweza kufika siku ya leo.
Bwana safi sana. Mtazamaji wetu, huyu ndio mwalimu wetu ambaye hizi nyimbo unapozisikia ndio amezitunga na kuzifanya sasa. Na sasa tuko kwenye location, lakini pia tunakutana na hapa mwanamke nywele upara gerezani. Dada, hongera na kazi ya Mungu. Jina lako ni nani dada?
Kwa majina naitwa Kisa Mshami.
Nani?
Kisa PC Mshami.
Safi sana. Wewe ni nani kwenye hii kwaya dada?
Mimi ni mwenyekiti wa kwaya ya Israeli.
Okay, wewe ndio umesimamia vitengo vyote kwenye kwaya hii.
Ndio.
Bwana safi sana. Wana kwaya wako wangapi labda ambao wamejaliwa kurekodi hii video?
Ambaye amejaliwa kurekodi ni wanakwaya ambao wako 7.
Ndio.
Ikiwepo pamoja na mimi.
Bwana safi sana. Labda kama mwenyekiti, najua mnapoenda kurekodi mnakutana na changamoto. Labda ni changamoto gani ambazo zinasababisha kidogo usumbufu kwa location mnapoenda sehemu kushuti? Changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto kwenye kundi lazima ukutane nazo nyingi nyingi, lakini jambo la kwanza namshukuru Mungu ambaye ametujalia uzima na afya na akili za upeo kwamba tufike mahali hapa, maana hatukutamani kwamba hatukuwa na ujasiri wa kwamba tunaweza tukafika mahali hapa, lakini tunamshukuru Mungu ambaye ametupa uzima na afya kufikia malengo haya. Ilikuwa ni ndoto yetu ya toka muda mrefu, toka tumeanza hii kwaya. Hatukujua kwamba Mungu atatuwezesha kwamba tufike malengo kama haya. Tunamshukuru sana huyu Mungu ambaye ametupa uhai na uzima.
Lakini nadhani asilimia kubwa katika kwaya hii wengi ni wake za watu na waume za watu. Uko na lipi la kuambia familia zao? Maana umeziacha umekuja kwa ajili ya kumtumikia Mungu huku. Una lipi la kuambia familia zao?
La kuziambia familia zetu nikiwepo pamoja na mimi, mimi ni mke wa mtu, nimeacha familia nyumbani, nimeacha mume wangu nyumbani. Namshukuru kwa kuniruhusu kuja kufika mahali hapa. Na nimshukuru pia kwa kuniombea. Nikiomba kitu ananikubalia. Nimemuomba kuja huku amenikubalia kwa moyo mweupe, pamoja na wanakwaya wote ambao wameziacha familia. Nawashukuru pia wazazi wao na wake zao ambao wameruhusu kuingia katikati milango ya Tunduma. Nawashukuru sana.
Bwana safi sana. Lakini pia una lipi la kuambia sasa watazamaji wanaowatazama kwa sasa bado wanatamani kuiona video yenu? Video yenu kwa kweli iko vizuri, lakini hawajaiona.
Ninachowaambia wasubiri, sio muda mrefu watatutazama, ila tunaomba maombi yao kwa hali na mali.
Bwana. Kunguru mwoga uishi miaka mingi. Au umetoka Ileje wanataka miaka mingi kuishi. Lazima wazindue video.
Ileje. Tumetokea Ileje. Mwe mwanamusha. Mwakatauli.
Una lipi la kusema kwa wana Chabu hapa huku Ileje huku?
Mimi kama katibu wa kwaya hii natoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wote wa Chabu ambao wameweza kutuunga mkono mahali hapa. Kwa akili za kibinadamu tusingeweza, tunajua ni Mungu ametenda, amefanya, ndio maana tumeweza kufanya kazi hii. Nawashukuru sana wananchi wa Chabu. Albamu yetu tunahitaji na nyie mkaonekane ili ikaweze kuuzika vizuri.
Watakia hawa watu ambao umejitoa, umeacha kazi zao, umekuja kushirikiana pamoja nani?
Kwanza mimi Kwa majina naitwa Lucy Simon Nyondo.
Jina lako?
Nawashukuru sana wananchi wa Chabu. Kwa kweli nimeamini kwamba Mungu yupo. Hawa watu hatujawalika wala hatujawalipa chochote. Wana hofu ya Mungu moyoni mwao, ndio maana wamekimbia. Waliposikia muziki huu wameinuka kwa moyo mweupe kabisa. Wamekuja kushiriki pamoja na sisi. Nawashukuru sana wananchi wa Chabu, Mungu awabariki sana.
Hongereni na kazi ya uimbaji hii.
Asante sana.
Jina lako unaitwa nani kaka?
Naitwa Alfasi Andwele Kajiba.
Alfasi, tuko hapa Chabu. Wananchi wengi wameunga mkono video yenu hii. Una lipi la kuambia wananchi waliojitokeza, kila aliyeshiriki katika video yenu?
Jambo la kwanza, ninawashukuru sana wananchi wa Chabu, kina mama, watoto.
Pamoja na vijana wote kwamba nawashukuru kwa ajili ya kazi hii, wametuunga, wametuinua. Lakini pia nawaambia kwamba Mungu awabariki sana na wajue kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri hapa duniani. Kwa ni hilo tu la kuwashukuru, sina mengine zaidi.
Mungu na wabariki jamani, tupige kelele. Bwana Chabu, tupige kelele. Bwana safi kabisa, mambo yamekuwa hivi. Mungu awabariki sana wananchi wa Chabu, mambo yako good kabisa. Lakini
Parachichi la kuonja hilo, parachichi la kuonja hilo, halinunuliwi. Parachichi la kuonja hilo, parachichi la kuonja.